Ahadi ni deni, na hii leo katika mahakama ya juu zaidi nchini, mawakili pamoja na washiriki wa kesi dhidi ya uchaguzi wa rais walijazana katika mahakama hii ili wajue ni kwa nini mnamo tarehe 30 mwezi uliopita majaji hawa sita walitupilia mbali kesi dhidi ya uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta kwa misingi kuwa walalamishi hawakuweza kushawishi mahakama kuwa ushindi wa Uhuru haukuwa halali na wala zoezi hilo halikuendeshwa vyema. Katiba iliwapa majaji hawa siku 14 kuelezea kwa kina uamuzi huo na kutoa mwelekeo utakaotumiwa kuwafikishia wote ujumbe huo.
First, the National Council for Law Reporting will actually produce a booklet that has the judgment. And then the Judicial Training Institute will also disseminate the judgment in various forms.
Vyombo vya habari vile vile vitakuwa nguzo muhimu katika uenezaji wa taarifa hiyo.
The media is going to get a copy of this, whether they decide to serialize it, we leave that to them.
Muda mfupi baadaye majaji wote sita walitia sahihi nakala ya maelezo ya maamuzi yao na mawakili wakifuatilia matukio yote kwa makini. Na katika muda wa kuku kumeza punje, Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga alitangaza kutamatishwa kwa shughuli hiyo na kuwaacha mawakili waliowasilisha kesi hiyo wameduaa.
We thought the court would read the reasons, but you see there's also the question of the jurisdiction of the court, because it can only sit for 14 days. So probably they had that in consideration, the fact that after 14 days they cease to have jurisdiction over the matter.
Aidha, wakili Aurelio Rebelo ambaye aliwakilisha Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi hakuona lolote la kushangaza.
I think there is a great growing tendency in Kenya, even you'll find it in the commercial courts, that the judges don't read the whole of the judgment. They don't do it any longer. There's no point to it.
Wakili huyo mpevu hata hivyo alipuuzilia mbali madai kuwa mawakili hao waliowakilisha Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC walidai kitita cha shilingi milioni 380 kama malipo ya huduma yao. Nakala za uamuzi huo sasa zinapaniwa kutumiwa kama kigezo kwa kesi za siku zijazo humu nchini na kote duniani, hususan kwa wanafunzi wa sheria. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.